Kirui, KTN News.
Tumeweka program ya industrialization.
Mtazamaji, baada ya siku kadhaa za utulivu kushuhudiwa kote nchini, sasa imebainika kuwa maandamano ya kuipinga serikali ya William Ruto hayajaisha, kwani kuna mengine ambayo yamepangwa kufanyika jijini Nairobi tarehe 8 mwezi Agosti, maarufu kama 88. Maandamano hayo yakipata kichocheo na yale ya Sabasaba yaliyofanyika mwaka 1990. Mwanahabari wetu Husna Mohamed na taarifa zaidi.
Huku Rais William Ruto akiendelea na ziara zake maeneo kadhaa nchini, akianza na ukanda wa Pwani, joto lazidi kupanda jijini Nairobi. Mipango ya maandamano dhidi ya serikali yake ikionekana kuendelea licha ya utulivu kushuhudiwa nchini kwa siku kadhaa zilizopita.
I'm proud to be a Kenyan. I'm proud to be a Kenyan.
Maandamano hayo yamedumu kwa wiki 7 sasa, yakiwa na dhamira ya kudai utawala bora na uwajibikaji wa viongozi serikalini na hata kumtaka Rais Ruto kung'atuka kwa kile walichodai kuwa Ruto hajabadili mienendo yake, kwani vilio vya Wakenya vimekuwa vikiangukia sikio lililoziba.
Wengine wakapiga no, hiyo kitu yote ikapotea. Sasa imerudi tena, niende nifanye karabati ingine. Unaona vile watu wananitesa sana, ya watu wanasumbua. Na ni fitina tu tupu. Oh, sijui umewekwa nini, sijui ya kansa, sijui imewekwa nini ya mashamba, na ni yote ni porojo na uongo.
Maandamano yanayopangwa kufanyika Agosti tarehe 8 kwa jina la 88 yanatarajiwa kuwa makubwa zaidi, huku ratiba yake ikiwa tayari. Jina la 88 likichukua mkondo wa maandamano makubwa ya tarehe 7 Julai maarufu Sabasaba. Nchini Kenya, siku ya Sabasaba inakumbukwa kama siku ambayo maandamano ya kitaifa yalifanyika mnamo tarehe 7 Julai mwaka 1990. Wakenya waliandamana kudai uongozi bora. Kulingana na ratiba ya maandamano ya 88, uhamasishaji ulifanyika kati ya Julai 24 na 27 mitandaoni. Kati ya Jumapili Julai 28 na Jumatano Julai 31, wanaotarajia kuandamana watapanga namna watasafiri hadi Nairobi, na kuanzia tarehe 1 Agosti hadi 4, wakazi wa Nairobi watatarajiwa kufungua milango yao na kuwakaribisha jamaa na marafiki kutoka mashinani. Wasiobahatika watalazimika kujikombolea hoteli au kukita kambi katika maeneo ambayo bado hayajatengwa. Hatimaye kuanzia tarehe 5 Agosti, utaratibu wa maandamano utakuwa umefikia kilele, ikibakia maagizo na maelezo mafupi kabla ya maandamano kuanza rasmi jijini Nairobi. Ni kwa mara ya kwanza kabisa kushuhudiwa nchini Kenya vijana wakiwa mstari wa mbele kudai mabadiliko na kuwa sura mpya serikalini.
But then you say that if you want to take some of our experts and get into your government, we release them to join your government and work in accordance with the ethics of our party, ODM and Azimio.
Can we agree on those things and move the country forward on the things that are not in contention between the sides? And that is how we agreed with ODM to work on the broad-based government that captures some of the items that we all agree on.
Waandamanaji hao wamesisitiza kuwa yatakuwa ya amani, ila wasiwasi upo dhidi ya utumiaji wa nguvu kupita kiasi na maafisa wa polisi. Takribani watu 42 wamefariki tangu kuanza kwa maandamano, kulingana na Tume ya Kitaifa ya Haki za Kibinadamu nchini Kenya, wengine wakitekwa nyara kiholela na hata kujeruhiwa.
As citizens of this great nation, we all have a duty to balance our rights and responsibilities at all times so that the legitimate exercise of our rights and freedoms does not undermine our broader aspirations to remain a civilized, democratic, and peaceful country.
Huku siku ya 88 ikisubiriwa, macho yote yameelekezwa serikalini kutathmini ni maamuzi gani Rais Ruto atatekeleza atakaomfaidi Mkenya mlala hoi. Husna Mohamed, KTN News, Nairobi.
Mkuu wa chama cha UDA Cleophas Malala na gavana